Habari ya leo. Kama una hizi dalili, jua kabisa una changamoto ya mvurugiko wa homoni au hormonal imbalance. Watu wengi sana wanachukua muda mrefu kujua kwamba wana changamoto ya hormonal imbalance. Namba moja, ukuaji wa nywele sehemu mbalimbali za mwili wako, haswa ndevu. Ukiona unaota ndevu na wewe ni mwanamke, hiyo inaashiria una changamoto ya hormonal imbalance. Nawaambiaga wanawake wengi, una homoni ya kiume zaidi kuliko ya wanawake. Haya, hiyo ni hormonal imbalance. Namba mbili, changamoto ya kuconceive au kupata ujauzito. Hiyo inachangia sana kwamba una changamoto ya hormonal imbalance. Namba tatu, msongo wa mawazo. Unakuwa na mawazo hata kuuliza unawaza nini huwezi kujieleza. Yaani kitu kidogo kinakuwazisha, unakosa raha, unakuwa confused. Inawezekana kabisa una changamoto ya hormonal imbalance. Namba tatu, kutoka jasho jingi mara kwa mara lisilokuwa la kawaida, hasa usiku, kusikia joto hata saa ambayo sio ya joto. Hiyo inachangia kwamba una hormonal imbalance. Haya, namba nne, ukavu. Wanawake wengi wana hii changamoto. Hiyo ni hormonal imbalance, shughulika na homoni, utakaa vizuri. Namba tano, kupoteza appetite. Nishasema formation au appetite, hamu ya chakula, vitu mbalimbali kwenye mwili wetu vinatengenezewa pattern na hormone. Kwa hiyo pattern ya chakula pia inatengenezwa na hormone. Ukiona huna hamu ya kula, hiyo inachangia kabisa kwamba una changamoto ya hormone imbalance. Namba tatu, namba tano, no, namba nne, kichefuchefu. Unapata kichefuchefu cha hapa na pale. Inawezekana pia una tumbo aliko vizuri, tumbo linahitaji kufanyiwa kazi, inahitaji kubalance mfumo wako wa digestion, lakini homoni zinachangia kupata kichefuchefu. Ndio maana wamama wakiwa wajawazito miezi ya mwanzo wanapata kichefuchefu. Hayo ni mabadiliko ya homoni. So ukiwa na changamoto ya hormone imbalance inaweza kukupa zile symptoms za kama mama mjamzito, mmojawapo ni kichefuchefu. Kinachofuata kupoteza kumbukumbu. Unapoteza kumbukumbu, inawapata sana walioko menopause na wanaoendelea kuendelea kuwa watu wazima. Ukiona wanapoteza kumbukumbu, fikiria kuhusu changamoto ya hormonal imbalance au mvurugiko wa hormone. Uchovu bila sababu. Unajisikia tu mchovu hata hujui ni kwa nini. Una sababu ya kuwa mchovu. Hiyo inachangiwa na mabadiliko au hormonal imbalance. Chunusi. Chunusi usoni, chunusi mgongoni, chunusi kifuani, shughulika na homoni, itakusaidia sana. Ifuata tatizo la kukosa usingizi. Nishasema usingizi unatengenezewa pattern na hormone. Kwa hiyo ukiona unakosa usingizi, inawezekana kabisa una changamoto ya hormone. Na hii inaweza kukupelekea hata pressure kupanda kwa sababu ya mabadiliko ya hormone. Kinachofuata ni mabadiliko ya hedhi. Wanawake tunapata mabadiliko ya hedhi yanayosababishwa na hormone imbalance. Sasa hii ni kitu kikubwa kinaweza kukusaidia kujua kwamba una hormone imbalance. Either una bleed mara mbili tatu kwa mwezi, au unavuka miezi miwili hujapata siku zako, au siku zako tu zinavurugika. Hiyo inaonyesha una changamoto ya hormone imbalance. Niliweka list ili nihakikishe nazitaja zote. Guys, endelea kushare ili tuendelee kujifunza. Kama una dalili moja au mbili kati ya hizi, kumbuka kwamba viko vyakula na virutubisho asilia vinaweza kukusaidia. Naturopathic doctor wako Elizabeth Lema niko hapa kukusaidia kuhakikisha kwamba homoni zako zina align na unaweza kushinda changamoto nyingi zinazoambatana na changamoto za homoni. Tafadhali share, hakikisha kila mwanamke inamfikia na kila mwanaume mwenye mke inamfikia na kila mzazi mwenye binti inamfikia, kuweza kujua wakati mwingine tunashughulika na hizi changamoto kama ugonjwa, kumbe tungebalance kwa kubadilisha vyakula na kupata virutubisho, homoni zetu zingekaa vizuri. Mungu akubariki. CORNWELL Tanzania Naturopathic Medicine, Naturopathic Clinic, tuko Dar es Salaam, Dodoma, na pia tunapeleka product sehemu mbalimbali za nchi. Mungu akubariki, uwe na afya njema. Asante sana.